Sasa ni nyinyi wale mmeweka namba pale kwa njia?
Poa. Eh, hizi za nyumba?
Eh, okay, ni mimi nilikuwa nakupigia, ni CJ mwenye alikuwa anataka ni one bedroom.
Eh, ni sisi. Oh, okay. Oh, okay. Oh, one bedroom.
Yes.
Ah, ziko one bedroom ziko. Unataka kuingia lini?
Ah, kesho.
Kesho.
Eh, kesho.
Ni sawa. So chenye utafanya, nitakupea paybill number na nini kwanza ulipie.
Okay.
Juu kuna watu wengine pia walikuwa wanazitaka na wamepitia pitia wakiangalia.
Eh.
Pia wao wamesema wanakuja kesho.
Na labda choo, maji, penye tunatupa taka na mazingira, parking hivi.
Choo iko, nitakuonyesha kila kitu. Haya, kuja nikuonyeshe, Utaona tu kila kitu.
Parking. Walai. Okay, wow.
So, security iko sawa.
Wezi security.
Hii ndio one bedroom.
Aha. Okay.
Haya, hapa mwisho kuna choo hapa.
Eh.
Kuja.
Ocho.
Eh.
Okay. So umesema pia parking iko kabisa. Oh, hapa ndio, oh, hii ndio choo.
Hii ndio choo. Eh, hiyo ndio choo.
Okay.
Haya, parking, maji ndio hii tu hapa.
Aha, hapa ndio maji. Okay.
Alafu parking unaweza park pale, si unaona pale kuna gari za watu wengine.
Parking. Oh,
Haya, ukitaka kupark pale side ya juu pia unaona ni kusafi, tumezingatia usafi kabisa.
Okay. Eh. Naona mzingatio.
Eh, kwa hivyo
Sawa sawa. So hiyo paybill ni gani?
Haya ndio hii. Weka.
Lakini hamsumbuingi kama hao watu wengine.
Hapana, hapana, hapana. Sisi tuko very genuine. So umesema unaingia kesho.
Inaingia kesho.
Sawa, ukilipia na kuwekea nyumba sasa ipeana.
Okay.
10,000 one bedroom.
Oh, 10,000 eh?
Hatulipishi pesa mingi huku kwetu. Sawa.
Ndio hiyo.
Message nimeona. So hii ukilipa napata message lakini imeingia kwa bank.
Duncan. Oh, iko kwa bank. Okay.
So uta have kwenda uone boss, alafu ndo sasa mfinalize. So utakuja kesho ndo uone boss, atakuwa around. For now hayuko around.
Okay.
Sawa.
Okay, thank you mami.
Sawa, nimeshukuru sana na karibu tena.
Hata pia mimi nimeshukuru. Asante.
Aya, okay.
Kesho nitakuja.
Okay. Kuna jamaa amelipia nyumba jana na alikuwa ilipata mteja ile one bedroom ya 10,000.
Oh, wewe ulipata mteja? Ehe.
So alikuwa ameniambia atakuja leo.
Okay.
Atakuja leo but ashalipia, nimemwandalia kila kitu, ameoshewa, so kila kitu iko sawa.
So atahama leo.
Amesema leo ndo nagojea afike.
Na wewe uliangalia mita ya maji, stima?
Niliangalia iko sawa. Hata mwenye alikuanga kwa hiyo nyumba alimaliza ameclear kila kitu.
Oh.
Sawa, ni kadamage tu kidogo alikuwa amefanya kwa sink. Kwa sink ya kitchen.
Okay, sio wewe hakikisha wewe natengenezea yeye kwa sababu hatutaki mteja kama anaingia anapata vitu.
Hata ndo hawa wamefika.
Sasa
Oh.
Habari yako?
poa sana ati.
Karibu sana. Hi mama.
Jambo jambo.
Habari yako kijana?
Hi.
Mzuri mzuri.
Eh?
Ndio kukufika fika.
Ndo mmefika? Huyu ni mtoto wako?
I hope kila kitu. Ni wangu huyu.
Nice.
Yes.
Ni kazuri?
Asante. Ni Mungu. Yeah, so nyumba iko ready?
Iko ready, tushapanga kila kitu.
Okay. Mshasafisha?
So ndo nilikuwa nataka kwanza uongee na boss, mueleane, msikizane, akwambie terms nini.
Yes, mimi ndio yule kijana mwenye nahamia kwa nyumba yako.
Oh, wewe ndio naambia kwa nyumba yangu. Ehe.
Naona
Sasa si yeye alipatia wewe terms and conditions?
Nipatie.
Na hakukupatia?
Hakunipea. Lakini aliniambia security kila kitu iko sawa na ndio nimekuja sasa.
Security iko sawa.
Yes.
Sasa ile kitu mimi nataka kuuliza.
Yeah.
Wewe naingia kwa nyumba siku gani?
Nimekuja leo, nilimwambia nakuja leo na niko tayari, nataka tu sasa kuingia. Niambia leo atakuwa amesafisha. Sawa, umewasha?
We bado elewa mimi.
Kila kitu iko sawa.
Mimi nauliza wewe, wewe nahama kwa nyumba siku gani?
Leo saa hii nimekuja leo. Yaani saa hii tu. Kuingia tu leo.
Saa hii umeshakuja kuhama?
Nishahama, niko ready.
Huh?
Niko ready. Mtoto wangu tu napaka.
Eh?
My friend.
Yes.
Wewe nasema yani wewe nahama namna hii?
Kwani ni maajabu? Twende ni nini?
Hakuna mattress?
Sasa
Hakuna kitanda?
so nishalipa. Wewe nisomee tu condition and nini condition.
No, my friend. No. You are joking. This man is joking. Naweza hama namna gani bila mattress, bila sufuria?
Mtoto atakuwa analala wapi?
Kuna vitu hapa kwa paka.
Nini? Na nguo?
Ziko hapa hapa.
Mtakuwa mnapikia wapi?
Kuna vistofu hapa.
So mattress wewe nabeba hapa ndani?
Iko hapa. Hii maisha ya siku hizi hufai kuwa na vitu mingi.
Hii ni suspect. Siwezi kubalia mtu kama hii. Hii ndio watu nanyonga watu kwa Airbnb.
Sasa si
Airbnb.
Yeah, Airbnb.
Sasa si nishakulipa madamu.
Ushanilipa lakini
Na sasa kuhama
Ai.
tunazingatianga pia.
Hii ni mtapeli.
kwangu, kuhama, ona nonoko, kuhama kwangu Na BNB inatokea wapi?
Hii ni mtapeli. This eh?
Sasa kama basi hamtaki niingie kwa nyumba zenyu, basi mnipatie pesa yangu maanake.
I can't trust this man.
Haya, reverse the money, reverse the money.
Patia yeye pesa yake. Patia, rudishia yeye pesa yake.
Unajua sasa pesa ishaingia kwa bank, lazima atagojea for 30 days.
Eh? No, no, no.
Ewe, wewe.
Patia hii mtu. Hii mtu ni suspect. Patia yeye. Rudishia yeye pesa.
Mami, bwana bala ruba.
Itabidi mgojee kama 30 days.
Ewe, wewe.
30 days.
Nilingoja that days na mweni nilikupatia hapo ukanipea nini?
Hakuna option, lazima tuandike statement kwa bank.
Sasa judgment inatokea wapi? Wewe.
Okay, wacha nitakupea zangu basi
Ebu oya.
Rudishia yeye pesa.
Ebu
alafu nitani.
Rudishia.
nipe time and condition ama mnipe nyumba niingie ama unipe pesa yangu.
Siwezi, I can't allow you enter my house like this. You are a suspect, Omera.
But give me condition and terms.
Eh?
Unipe condition and terms niishi.
Utaingia we na hama namna hii, namna hii.
Ah, we wacha kukuza babangu.
Ati eh? We na hama namna hii. Hata mtoto labda we naiba mtoto ya wenyewe.
Mama,
Eh?
Wewe wacha kumuita mama.
huyu ni nani? Hapana, lazima tujue huyu mtoto kama ni wako.
Eh?
Huyu ni nani? Huyu ni babako?
Naangalia.
Ah, si babako.
Eh? Naangalia hii mtu suspect hii.
Come, kuja.
Eh?
We.
Eh?
We, umeenda wapi?
Eh?
Ametoroka.
Con man.
Kwai huyu mtoto.
Hmm?
Ah!
Niliambia wewe saa zile mtu natafuta nyumba chukua.
Na alikuwa anaenda kufanyia nini na mtoto kwa nyumba peke yake na hana vitu?
Hii con man hii.
Ama alikuwa anataka kwenda kunyonga mtoto?
Si ndio nakwambia hii ndio labda watu naua watu kwa Airbnb. Hmm?
Mama, huyu mtu mmetoana na yeye wapi? Amekuchukua wapi? Hujui? Na mama ako wapi? Haujui? Mama anaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Elsa.
Unaitwa Elsa. Na mama anaitwa nani?
Hii sasa ni police case hii.
Eh? Mama anaitwa nani mama? Mama anaitwa nani? Unajua kwenu ni wapi? Hai. Sasa itabidi boss, itabidi tumepigia polisi sababu maneno kama hii inahusiana na watoto.
Enda report police station. Hii lazima na report kwa sababu mara ingine sikia, mara ingine kama mtu naingia kuja kutafuta nyumba, angalia, chukua rekodi yake, chukua kitambulisho, kama yeye bado lipa.
Tutaripoti na hatuwezi mwachilia mtoto wa nini. Na si unaona ametoroka.
Watu kama hii ni suspicious characters.
We. Na ametoroka ametuachia mtoto.
Hii mtoto lazima apeleka police station.
We.
Hmm? Hiyo mambo mimi sasa mimi hapana nataka ingilia.
Itabidi tushtaki sasa.
Hmm?